Ni moto mkali ulioteketeza kanisa maarufu la Kikatoliki jijini Paris, Ufaransa, liitwalo Notre-Dame de Paris au kwa Kiingereza Our Lady of Paris. Ni moto uliosababisha machungu kwa waumini si tu wanaosali kanisani hapo, bali pia Wakatoliki wengi duniani wanaoijua historia yake. Kanisa hilo lenye umri wa miaka 850 Jumatatu hii liliwaka moto na kutengeneza wingu kubwa la moshi lililosambaa kwenye anga ya mji huo mkuu wa Ufaransa. Iliwachukua masaa 15 wafanyakazi 500 wa zimamoto kushinda moto huo. Bado chanzo cha moto huo hakijulikani. Licha ya kudaiwa kuwa ni ajali, uchunguzi unafanyika. Afisa mmoja wa mashitaka jijini humo amesema hataki kuamini kuwa ni ajali tu, na ndio maana ameunda timu ya watu 50 kufanya uchunguzi ambao amekiri ni mgumu na utakaochukua muda mrefu. Maafisa wengine wanadai kuwa huenda moto huo umesababishwa na ukarabati mkubwa unaoendelea kwenye kanisa hilo. Nini hasa kilitokea? Moto huo ulibainika mida ya jioni ya saa 12:43 Jumatatu hii na zimamoto wakaitwa. Ndani ya muda mfupi moto huo ukafika kwenye paa na kuunguza sehemu ya ndani iliyopambwa kwa mbao. Hofu ikatanda kuwa minara maarufu ya kanisa hilo nayo ingeteketea. Lakini wakati moto ukianza kufika kwenye minara hiyo, zima moto walifanikiwa kuudhibiti. Muda wote wakati moto ulipokuwa ukiwaka, maelfu ya watu walikusanyika pembeni, kila mmoja kusali sala yake ili Mungu aepushe maafa zaidi. Bado hasara iliyotokana na moto huo haijawekwa wazi, lakini ni kubwa. Na pia bado wataalamu hawajaruhusiwa kufanya ukaguzi wa uharibifu na hasara kutokana na hatari iliyopo. Michango ya kulijenga tena kanisa hilo inatia moyo. Kuna ahadi nyingi duniani zinaendelea kutolewa, huku shirika la ndege la Air France likiahidi kutoa usafiri wa bure kwa mtu yoyote atakayehusika kwenye ujenzi mpya wa kanisa hilo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameahidi kulijenga kanisa hilo, huku matajiri wengi wakiahidi kuchangia mamilioni ya fedha. Chini ya saa 24 baada ya moto huo kuzuka, zaidi ya euro milioni 700 ziliahidiwa kutolewa kwa ajili ya ujenzi mpya. Bilionea Francois Henri Pinault ameahidi euro milioni 100 kutoka kwenye familia na kampuni yake ya Groupe Artemis. Naye bilionea na mmiliki wa kampuni ya LVMH wanaomiliki bidhaa za Louis Vuitton, Bernard Arnault na familia yake wameahidi kutoa euro milioni 200. Patrick Pouyanne ambaye ni CEO wa kampuni ya mafuta ya Total ya nchini humo amesema kampuni yake itachangia euro milioni 100. Pia familia ya Bettencourt, wamiliki wa bidhaa za L'Oreal, wametangaza kuchangia dola milioni 200. Naye rais wa Urusi Vladimir Putin amesema atafurahi kutuma wataalamu wake kusaidia ujenzi wa kanisa hilo. Pia serikali ya Uingereza imesema itafanya lolote linalowezekana ili kusaidia katika harakati za kulirejesha tena kanisa hilo.